Yaani kwamba yeye akiwa kiongozi wa vijana anazungumza changamoto ya vijana, wewe unasema jeuri. Tuache hizo tabia jamani, kuwarudisha nyuma vijana. Wanahitaji vijana wasonge mbele. Kipindi changu sitataka kusikia mtu anamrudisha kijana nyuma. Maana yake mimi ni kijana, nimepatikana kama mneki. Nataka kuona vijana wengine baada ya miaka 5 wanagonga nafasi kubwa baada na mimi kuwepo pale. Sawa jamani? Lazima tukubali kwamba uongozi ni kulea.
Hapa ni Mbeya Vijijini, ni ziara ya kwanza ya mneki Mheshimiwa Ndele Mwaselela akiwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Mbeya baada ya kuchaguliwa kwake hapo juzi tarehe 14 2023 mwezi wa pili.
Kuna mtu unaweza kumwambia kwa lugha nyepesi akafanya vizuri zaidi. Watu wanapenda kuheshimiwa. Utu ni bora kuliko kitu chochote. Ninamwombea maisha marefu na afya tele mwenyekiti wangu wa taifa Daktari Samia Suluhu, kwa sababu amenifundisha jambo nitakapokuwa kwenye vikao vya maamuzi. Kanipa somo moja tu, kusimamia haki. Hiyo ndio somo alilonipa. Nataka niwahakikishie nitakwenda kusimamia haki. Narudia tena, amenipa somo moja kama kijana wake, kusimamia haki. Na mimi nataka niwahakikishie wana Mbeya wote kupitia hapa Mbeya Vijijini, mimi mtoto wenu, somo nililojifunza kwa mwenyekiti wangu wa taifa nitakwenda kulisimamia kwa vitendo, kusimamia haki ya wana CCM ndani ya vikao isipotee, na haki ya wananchi huko kupata huduma zao isipotee. Niwaombe wana CCM tuje na lugha moja ya kupendana, tuheshimiane, sote ni viongozi. Hata kiongozi wa tawi ni kiongozi, mheshimu, msikilize. Hii ya kusema nimeagiza, kwenye utawala wangu mimi wa uneki, wala wasema wameagiza, huwa siku zote unajivisha madaraka ambayo ni magumu mno. Kwa mfano ikatokea mazingira ameshindwa kutekeleza, si utajisikia amekudharau? Maneno ya ubabe hayatakiwi. Tunatakiwa tuongee lugha moja. Sisi ni wana CCM. Tunahitajiwa, tuna muda mwingi wa kusoma ile ilani, tujue namna kutatua changamoto za wananchi. Twendeni tushuke kule chini, tuwanyenyekee wananchi watakao tupa kula. Sawa jamani? Tuhamishe tusiwe na migogoro, tuhamishe muda wetu mwingi kuwasikiliza wale wanyonge kule chini. Nitafurahi nikiona katibu analeta taarifa, anamshauri diwani, diwani kwenye kata yako kuna 1 2 3. Nitafurahi diwani akimwambia nitashughulikia hiki na hiki kwa muda huu, hili limenishinda, naomba nilipeleke mkoani. Nitafurahi sana kusikia hivyo. Sawa, sio kukamiana. Mnakamiana nini? Waliopo madarakani ni wana CCM, mliopo kwenye chama ni wana CCM, mnakamiana ili iweje? Mnataka kufanya nini? Haya madaraka mmepewa na Mungu, mwashughulikie watu kwa hekima na kwa busara. Kama una hasira, hiki chama hakikufai, kwa sababu huku hatutaki hasira. Ukija hapa ufahamu unaongea na watu ambao wanajielewa. Sawa? Ndio maana chama kinaongoza dola. Ndio maana chama kinaongoza dola.
Ameeleza haya katika ukumbi wa Mbalizi Sekondari akiwa katika ziara yake ya kwanza ya kuwashukuru baadhi ya wajumbe ambao wamefika katika mkutano huu. Mimi ni Gordon Kalulunga nikiripoti katika viunga hivi vya Mbalizi Sekondari Mbeya Vijijini, ambapo nipo katika msafara wa mneki Ndele Jairos Mwaselela. Kauli yake ni moja: mshikamano, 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 chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan au Mama Faraja, huku akisisitiza zaidi tena kwamba CCM inatakiwa kuwapa faraja wa Tanzania bila kujali itikadi za siasa, maana ni chama kinachotawala.